Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, sakata la uwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba linachukua headlines tena, na mara hii tunasikia upande wa serikali kupitia ile tume ya ushindani, yani Fair Competition Committee, ambao wameweza kutoa tamko kuhusiana na kile ambacho alikisema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu, siku ya Jumapili iliyopita mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa na mkutano na waandishi wa habari na akazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Simba, ikiwemo swala la usajili la chama, lakini pia akagusia mchakato wa mabadiliko jinsi ambavyo unaweza kuendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, akiweka wazi na kuweka bayana kwamba mchakato umekwama katika tume ya ushindani ambayo ndio wamekwama kutokana na mambo kadha wa kadha bado hayajaweza kufanyiwa maamuzi katika tume hiyo ya ushindani ambayo inawakilisha sehemu ya serikali katika kuhakikisha mchakato wa mabadiliko unaweza kukamilika. Sasa hivi leo wameweza kutoa taarifa rasmi kuhusiana na hichi ambacho kimesemwa, lakini pia kuweka wazi katika umma wa Tanzania na wapenda soka ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mchakato wa mabadiliko kutoka kwenye mfumo wa kuwa klabu ya wanachama na kuwa mfumo kwenda kwenye klabu ya uwekezaji pamoja na kuwa na wanachama. Asante kusomea taarifa ambayo imetolewa na Fair Competition Commission, yani tume ya ushindani hapa nchini Tanzania, na wenyewe kwenye taarifa yao wameandika taarifa kwa umma, kichwa cha habari wakaandika uchunguzi juu ya mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji, yani transformation, wa klabu ya soka ya Simba kutoka kwa wanachama kwenda kwenye umiliki wa hisa chini ya kampuni. Taarifa hii imetolewa chini ya kanuni ya 10 kifungu kidogo cha 9 ya kanuni za ushindani ya mwaka 2018. Ikianza kueleza taarifa hiyo, imeeleza kuwa Tume ya Ushindani FCC ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani nambari 8 ya mwaka 2003 ili kushajiisha na kulinda ushindani wa biashara na kuwalinda walaji dhidi ya mienendo isiyo ya haki na ya kupotosha. Tume inapenda kuwafahamisha wadau wa michezo na umma wa Tanzania kuwa imefuatilia taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara kwenye mitandao ya kijamii pamoja na gazeti la Mwanasport la siku ya Alhamisi tarehe 24 mwaka huu 2020 lenye kichwa cha habari Manara nitamshangaa sana Mo Dewji asipoweka pesa. Gazeti hilo liliweza kuandika hivyo. Taarifa hiyo ilisema pamoja na mambo mengine kwamba FCC inachelewesha mchakato wa uwekezaji ndani ya timu ya Simba, yani transformation. Aidha, tume ilifuatilia pia taarifa ya Bwana Mohamed Dewji alipokuwa akiongea na vyombo vya habari siku ya Novemba 15 mwaka huu 2020 na kusema kwamba mchakato umekwama kwenye tume ya ushindani, yani FCC. Tume inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. Mnamo tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2019, tume ilipokea ombi kutoka kwa Simba Sports Club Company Limited la kupatiwa mwongozo wa kisheria chini ya sheria ya ushindani kuhusu namna ya kushughulikia mchakato wa mabadiliko, yani transformation, ya klabu ya Simba na unaohusisha kampuni za Simba Sports Club Holding Company Limited, Mo Simba Company Limited, Simba Sports Club Company Limited na klabu ya Simba yani Wadawa. Namba 2, kufuatia ombi tajwa hapo juu, tume ilifanya vikao viwili baina yake na Simba Sports Club Limited kati ya tarehe 24 Julai mwaka 2020, ambapo wadawa walionekana kuelewa mwongozo wa kisheria na kuahidi kuutekeleza kama walivyoelekezwa na tume. Baada ya ukimya wa muda mrefu wadawa, mnamo tarehe 4 Oktoba 2019 tume iliutoa mwongozo wake kama ilivyoambiwa na wadawa kwa waandishi wa habari. Wadawa walitegemewa kwa mujibu wa sheria wangejitathmini wenyewe, self assessment, na kuleta maombi husika kwa tume kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria yaliyomo kwenye mwongozo wa tume. Hata hivyo, katika ufuatiliaji wake wa kila siku, tume ilibaini viashiria kuwa Simba Sports Club, yani klabu ya Simba, inaongozwa na Simba Sports Club Company Limited chini ya uongozi wa mwenyekiti Bwana Mohamed Dewji, kabla ya wadawa hawajawasilisha maombi yao ya muungano, yani merger application, mbele ya tume. Kitendo hiki kwa mujibu wa mwenendo wa uchunguzi wa masuala ya ushindani ni Kiashiria cha uvunjifu wa kifungu cha 11 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ushindani. Hivyo mnamo tarehe 23 Januari mwaka 2020 tume ilianzisha uchunguzi investigation juu ya jambo hili kwa mujibu wa sheria za ushindani. Wakati uchunguzi unaendelea, mnamo tarehe 23 Julai mwaka huu 2020 tume ilipokea maombi ya muungano wa makampuni yani merger application kutoka kwa wadawa wakijulisha tume nia yao ya kuichukua klabu ya soka ya Simba na kuiendesha kama kampuni chini ya kampuni mpya walioianzisha yani Simba Sports Club Company Limited. Tume ilifanyia uchunguzi wa awali maombi hayo mnamo tarehe 30 Julai mwaka 2020 na tume iliwajulisha wadawa kwamba taarifa walizowasilisha mbele ya tume hazikidhi matakwa ya sheria ya ushindani na hivyo kuwataka wawasilishe taarifa husika ili mchakato wa uchambuzi uweze kuendelea. Mnamo tarehe 13 Oktoba tume ilisitisha kwa muda mchakato wa uchambuzi wa maombi ya muungano wa kampuni yani merger application na kuwajulisha wadawa kwamba madhumuni ya kusitisha huko ni kupata taarifa za ufafanuzi zaidi kutoka kwa wadawa na wadau wengine. Kwa mfano, taarifa zilizoombwa na tume kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ni pamoja na A. Ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu yani Chief Executive Officer wa klabu ya Simba kabla ya uwekezaji kufanyika, lakini B. Kiasi halisi ambacho mwekezaji Bwana Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko ulioko kati ya kiasi kilichotajwa kwenye mkataba wa makubaliano yani Memorandum of Understanding na kile kilichotajwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hadi tarehe 18 Novemba mwaka 2020, uongozi wa klabu ya soka ya Simba haujakamilisha uwasilishwaji wa taarifa, nyaraka pamoja na ufafanuzi wa masuala hayo na mengine kadha wa kadha. Tume inapenda kuwataarifu umma kuwa ucheleweshwaji wa mchakato yani transformation wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba unatokana na mwitikio hafifu wa kampuni ya Simba Sports Club Company Limited na kuwasilisha taarifa kamilifu kwa wakati mbele ya tume katika kufanikisha uchunguzi tajwa hapo juu. Tume haihusiki na ucheleweshwaji wa mchakato kama ilivyoelezwa na viongozi wa timu ya Simba hapo juu, bali inaelekeza wajibu wake, inatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na mkurugenzi mkuu Tume ya Ushindani Novemba 18 mwaka huu 2020. Taarifa rasmi hiyo kutoka katika ile Tume ya Ushindani wakiweza kuelezea jinsi gani ambavyo mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu ya soka ya Simba unaenda na jinsi gani ambavyo umeweza kukwama. Umesikia hapo kuna ucheleweshwaji kutoka kwenye upande wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia kuna conflict of interest wakati ambapo Mohamed Dewji anatajwa kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ili hali mchakato bado hujakamilika. Taarifa rasmi hiyo nafikiri umeisikia kwa umakini. Ningependa unipe mawazo yako kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kueleza. Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.